Naam, Bi Jawahir, mwanzo kabisa unahisi vipi kuwa chifu wa eneo la Eastleigh, eneo linalofahamika kuwa na sifa zisizopendeza kama vile mashambulizi mara kwa mara, vurugu mara kwa mara na ukosefu wa usalama?
Najihisi sana niko katikati ya wananchi, na kusema kweli kufanyia kazi nchi yangu ni kitu nilikuwa naifanya hata kama sijalipwa, na saa hizi niko tayari kuifanya hata kama nalipwa na serikali, lakini ni kitu inatoka kwa roho yako. Kupenda nchi yako ni kitu inatoka kwa roho yako. Bila chifu kwanza community haitakuwa, kwa sababu kuna maneno mingi mimi ninaweza tatua kabla haijafika mbali, na kuna moto mingi naweza zima kabla haijawaka mbali. Na sasa bila chifu hakuna, sidhani kama community yoyote inaweza enda mbali. Sisi wanawake zamani tulikuwa tumesahaulika, lakini saa hizi kuanzia serikali ya Kibaki na hii ya kijana Uhuru Kenyatta ambaye ni boss wangu, nisimuite kijina, His Excellency Uhuru Kenyatta, inampatia mkono 100% wa mama, na kazi ya wamama kila saa iko, na wamama wajitokezee, wacheni wamama kukaa kwa nyumba, kazi iko mahali popote. Mwanaume ameingia, mwanamke pia anaweza ingia, na tena anaweza fanya kazi nzuri zaidi kuliko hata mwanaume.
Malengo yako ni yapi haswa unapozidi kutekeleza wajibu wako na kuendelea mbele?
Yangu ni machache, si mengi, lakini ya muhimu ni amani. Lazima wamama watokezee, tufanye amani, kwa sababu leo hii Kenya mahali inaelekea, inatakikana wamama watokezee kama vile ilikuwanga Liberia. Wamama ndio wanaweza leta amani hii Kenya, kwa sababu ule mhalifu unaona bibi yake labda ni mama, mama ndio amemzaa, mama ndio atamzaa, kwa sababu hii kitu inaitwa mama ndio kila wakati mwanaume akifanya chochote mbaya, mama ndio nyuma yake. Kwa hivyo wamama tujitokezee, tuendelee mambo ya amani na tujenge nchi.
Unapokuwa katika chifu ambao wengine wao ni wanaume, wewe unajihisi vipi?
Najihisi kabisa mimi pia ni kama mwanaume, hata nimezidi labda, kwa sababu mimi sioni kama ni tofauti. Popote mwanaume amekanyanga, lazima mwanamke pia akanyange.
Pengine kisa ambacho unakumbuka, pengine unaona kwamba umeingiliwa jinsia yako kama mwanamke na mtu kusahau kwamba ni kazi yako, ni kama gani?
Wakenya kwanza wako watu ambayo wanajua ya kwamba kuna ile gender balance ya kazi yoyote, huwa wanaheshima sana. Lakini haikosi moja mbili ambayo wanakuambia haufai kuwa kwa hii ofisi, haufai kuwa kwa hii kazi, hii kazi ni ya wanaume. Lakini yote tuiwache, tumekuja kwa nani, katiba mpya, na katiba mpya huwa inapatia mtu chances ya kulead, na sasa thuluthi third ya wamama ndio inatekelezwa saizi, na tuko kwa hiyo na bado tutaipata zaidi.
Nafasi za wanawake zinazidi kuongezeka nchini Kenya na hata duniani. Huyu amekuwa ni Bi Jawahir ambaye ni chifu kutoka mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi. Eneo hilo lina changamoto nyingi mno, lakini hata hivyo jinsia yake na nafasi yake haijaweza kuwa ni kikwazo au changamoto kwa utekelezaji wa huduma alizopewa nafasi za kuzitekeleza. Mimi ni Abdinur Aden, hii ni BBC. Zidi kutembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com kwa mahojiano kama haya na mengine mengi.